Lakini licha ya kutekeleza majukumu yetu, wapo wenzetu wachache ambao hawaamini kwamba magendo hayatakiwi. Tunajitahidi kukamata, kama mlivyoona juzi hapa tulikamata miezi kadhaa iliyopita zile simu, tulikamata zile, na wenzetu wanaendelea kukamata matukio mengine madogo madogo, sio lazima tuyatangaze. Lakini na wahalifu, maana hii mipaka sio kodi tu, kuna uhalifu kama bangi, mnaona tunavyokamata. Lakini nataka tu niwahakikishie wananchi wa Rombo na Tanzania kwa ujumla kwamba wale ambao wanajifanya wamezoea matatizo, wamezoea kupita pita huku mipakani kwa njia za chocho, kwa njia za uchochoro ili kupitisha bidhaa kinyume na taratibu, kuna athari kubwa mbili. Ziko nyingi lakini kubwa ziko mbili. Cha kwanza ni kuikosesha serikali yetu mapato. Mapato hayo ya serikali ndio yanaiwezesha nchi yetu kutekeleza majukumu yake ya huduma za kijamii na za kiuchumi. Jambo la pili ndio hilo la linalo huku mpakani linahusiana na wahamiaji haramu. Wahamiaji haramu wako baadhi wanaendelea kupita hapa, lakini nichukue nafasi hii pia kuviagiza vyombo vya uhamiaji kwamba waongeze doria na waongeze usimamizi, kwa sababu nchi yetu hapa iko salama kutokana na ugonjwa wa COVID. Hakuna mgonjwa hata mmoja. Nchi ya Kenya sasa hivi imevamiwa na huo ugonjwa na unazidi kuendelea kwa taarifa ambazo zipo kwenye mitandao. Kwa hiyo ni vyema tukaimarisha ulinzi, kwa sababu tunaona wenzetu wa Ethiopia wanapita sana hapa, lakini wanapitia Kenya wanadondokea huku. Sasa sijui wanapenya penyea wapi, lakini namaanisha kwa Rombo hatutaki wapenyee huku, kwa sababu ili tusiye tukaleta huo ugonjwa, lakini pia tusiye tukaongeza wahalifu ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo hata baada ya kushukuru kukusanya hayo mapato mengi, lakini bado doria zinaendelea kuhakikisha kwamba magendo yote kama alivyoagiza Mheshimiwa Mkuu wa Nchi mwezi Julai, wakati tuko pale tunapishwa, lakini sio wakati ule tu, wakati wote, hata kabla ya pale na wakati wote, kwamba magendo hayatakii. Ukipitisha magendo maana yake hulipi ushuru. Ukiacha kulipa ushuru maana yake unadhoofisha uwezo wa serikali kuhudumia wananchi wake kwa mujibu wa makisio iliyojiwekea kuwahudumia katika kipindi fulani. Kwa hiyo nichukue nafasi hii pia kuwaasa wafanyakazi wa serikali, watendaji hawa, wale wachache ambao sio waaminifu, wana tabia ya kuchenga-chenga viongozi ili wapitishe kupitisha au kusaidia kupitisha magendo. Hiyo tabia ife. Tukikamata mmoja sisi hatutakuwa na aibu ya kumtangaza. Wako viongozi ambao wanaambia bwana usitangaze, busara sio vizuri, lakini mbona hawa wanapitisha magendo hadharani? Sasa kwa nini sisi tuwafiche? Kwa hiyo vyombo vyetu vya ulinzi na usalama pia tunaviagiza sasa hivi kwamba viangalie watendaji wake wa chini, ili tusiye tukawa hatujafikia malengo alafu tukasema ni TRA peke yake ndio inahusika. Kumbe sasa TRA ni mkusanyaji mkuu ambaye anaingiza kwenye vitabu na benki, lakini kuna sisi wengine wa pembeni kama raia, kama watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, jeshi la polisi. Mmojawapo akituasi, akitusaliti, maana yake ni kwamba anatutoa katika malengo yetu tuliyojiwekea. Kwa hiyo niseme tu kwamba mwaka huu 2021 tutaongeza nguvu zaidi ili hatimaye ikifika Disemba tena kama hii tuwe tumefikia 100% ya malengo yetu, na hatimaye tutaamini kwamba tumetekeleza jukumu hilo ipasavyo.
Ukiangalia nyuma yangu hapa, huu ni mzigo wa nyuzi, ziko package 418. Huu ni mzigo ambao ulikamatwa kwa njia ya magendo na tayari umeshaingizwa kwenye mnada. Muda wote kuanzia sasa hivi tutaupiga mnada. Nyuma hapa kuna benchi hizi za muda mrefu na zenyewe zipo benchi 13. Hizi ziliingizwa pasipo kufuata taratibu, hizi zimeingizwa kwenye mnada. Ni benchi kwa ajili ya kanisani. Pembeni huku kuna madawa ambayo yaliingia, kuna vitenge hivi, ziko package 10. Hizi package 10 za vitenge zilikamatwa kwa njia ya magendo, zilikamatwa huko Kilili na zenye zipo kwenye hatua ya mwisho kabisa ya mnada. Zile kule ni sanitary towels, hizi zilikosa vibali vya TMDA pamoja na haya madawa ya kilimo na madawa ya binadamu. Haya yalikosa vibali vya TMDA. Hivi vitu vikiingia lazima viwe na vibali kutoka TMDA.
Moja kati ya kazi yetu kama watu wa forodha ni kutafuta magari ambayo yamepitiliza ule muda. Sasa hii ni miongoni mwa gari ambayo tulikamata ambayo ilikuwa imepitiliza muda wake. Mwenyewe tukamwambia aje alipe ushuru, akawa ameshindwa kulipa ushuru. Sasa kwa taratibu zetu sisi hapa, sababu umeshakaa muda mrefu, gari imeshakaa muda mrefu, lipo kwenye hatua ya mnada. Kwa hiyo gari itapigwa mnada.
Sasa hivi tunatafuta taarifa nyingi sana za hawa ambao wanashughulika na magendo. Bado wapo wanaofanya, na ndio maana tunakamata kila siku, hata jana tumekamata. Kwa hiyo tunawasihi wale wote ambao wanashughulika na magendo, hii biashara waachane nayo, kwa sababu sisi tutaisimamia kwa viwango vyote 100% kuhakikisha kwamba hakuna magendo ambayo yatakuwa yanapenya. Yawe ni magendo ya mafuta, yawe magendo ya icing sugar, yawe magendo ya sukari, yawe magendo ya majani, milungi na vitu vingine vyote ambavyo vinaletwa hapa kinyume na taratibu na kanuni na sheria. Hivyo vyote tutashughulika navyo, na kama nilivyosema, tunashirikiana na taasisi zingine zote za serikali kuhakikisha kwamba swala la magendo katika mkoa wetu wa Kilimanjaro tunalitokomeza. Kwa hiyo ni watu wote wanaoshughulika na magendo waachane na hiyo biashara kwa sababu imepitwa na wakati. Magari yapo, na kama in charge alivyozungumza kwamba haya magari yanatofautiana makosa. Mengine yalibeba magendo, likibeba magendo nalo linakuwa la magendo. Kwa hiyo hata kama lilikuwa ni halali linafanya biashara vizuri, lakini kisha beba magendo tayari linakuwa limeambukizwa ile athari ya magendo, ndio maana unaona yapo pale. Mengine tunatoza faini, mengine tunataifisha kutokana na urudiaji wa lile kosa, au kuangalia vile vile hata ukubwa wa kosa lenyewe. Ukubwa wa kosa lenyewe linaweza likapelekea mzigo ule pamoja na gari tukalitaifisha. Lakini magari mengine watu wengine waliingiza tu bila kujua. Anaingiza, analeta, amenunua tu huko gari lake. Kwa mfano lile ukiangalia ile VW ile Amarok. Kuna kijana alikuwa anasoma South Africa, akaona amependa gari akainunua, akajua tu kwamba kisha nunua akija nalo hapa haina shida, na akawa anaitembelea, likawa limekamatwa kwa sababu muda ule ambao ulikuwa unatakiwa ukawa umeshapita na taratibu ambazo ulitakiwa afanye hakuzifanya. Kwa hiyo magari, bidhaa na vitu vyote ambavyo vyote vya magendo sisi tunavikamata, hata vile ambavyo vimezuiliwa. Kuna baadhi ya bidhaa ambazo zimezuiliwa kabisa, hazitaki ziingizwe. Zikishaingizwa humu nchini tunazikamata. Kama ulivyoona pale majani hayaruhusiwi kuingia kwa sababu majani yale hayana viwango, yako kwenye mifuko ambayo ni hatari na inaweza kuwa na athari kubwa sana hata kwa wananchi, kwa afya zao. Hata sukari, mmeona sukari ilivyo chafu. Watu wanaingiza ile sukari wanaifukia chini ya ardhi kusudi isikamatwe, baadaye wanaifukua wanaanza kuipitisha kule. Kwa hiyo hivi vyote vina athari kubwa sana. Tumesema vina athari kwa afya, lakini vina athari vile vile kwenye mapato ya nchi, lakini vile vile hata katika muktadha na mwendelezo wa biashara za mfanyabiashara mwenyewe. Kwa sababu kama kule alinunua akaificha chini na sisi tukazitaifisha hapo na tukaziangamiza huko, inakuwa haina faida kwake, hata serikali inakuwa haijapata faida.
Lakini kwa suala la magendo, kama mnavyojua kwa mkoa wa Kilimanjaro, mipaka yetu ya huku ndio mipaka, ukiondoa viwanda vilivyoko huko Moshi na wapi, lakini malighafi zao zinapitia huku. Kwa hiyo kama malighafi zitapita ambazo ni feki kama mlivyoona pale, ni wazi kwamba watu wetu watapata magonjwa mbalimbali, afya zao zitaharibika kama alivyosema, lakini pia serikali itakosa ushuru wake. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba watu watuelewe kwamba tuko kikazi zaidi kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi wote yanakuwa sawa. Unapopitisha magendo, maana yake hujalipa ushuru, hata kule unakoenda kuuza zile bidhaa unauza bei ya chini. Ukiuza bei ya chini, wale wenzako waliopitisha kihalali ni kama vile umewadhulumu, inajenga chuki. Mpaka kufikia Machi wale watu wote wa magendo tutakuwa tumewafyeka. Sasa tunaenda hatua ya tatu. Hatua ya kwanza tulikuwa tunakamata tu magendo na nini, lakini sasa hivi hatua ya pili tumekuja sasa kutaifisha na yale magari yanayosafirisha magendo na bangi na kadhalika. Hatua ya tatu sasa hivi manager na viongozi wengine mlioko hapa ni kutafuta sasa wale madalali, wale middlemen ambao wanatumika kupitisha haya magendo, kwa sababu wenye magendo halisi hawajawahi kujitokeza, hawaonekani. Kwa hao watu wa katikati wako madalali hapa, kuna watu ambao tunaendelea kuwafanyia kazi muda wowote tukiwakamata, kwa sababu hakuna tofauti na kuhujumu uchumi. Kwa sababu maana ya kuhujumu uchumi ni nini? Ni kwamba hilo jambo wewe ulilolifanya usingelifanya lingefaidisha wananchi kwa wingi sana, na umelifanya, maana yake kuna wananchi wamekosa huduma kupitia wewe. Sasa kuna watu wanaishi hapa Holili hapa na maeneo mengine kwa ujanja ujanja, yakija magendo wanatumika wao, wanapitisha huko, huwezi kuwajua mpaka uwe na hizo taarifa. Kwa hiyo hao tutawafuatilia kama wananisikia kupitia vyombo hivi vya habari, ni bora wakakimbia wakaenda kufanya shughuli zingine za halali Za kuendesha maisha yao kuliko kujikita hapa kusubiri biashara za magendo. Kama kuna sehemu nyingine, siwezi kuongelea wilaya zingine, waende, lakini sio Rombo. Rombo kwa kweli hawa tukiwakamata nadhani itakuwa sio jambo zuri. Sasa magari kama haya yanayotaifishwa kwa uzembe wa wamiliki ni hasara kubwa sana kwao na kwenye familia zao. Na huu ni ushahidi kwamba huenda pia hawajapata kihalali, ndio maana hawana uchungu nayo. Kama kweli una uchungu nalo na umenunua kwa halali, umelima, umefuga au umefanya biashara au kazi ukalipata, siamini kwamba unaweza ukakubali litaifishwe huku ukiwa unajua kwamba lipo. Kwa hiyo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.